Yes, I hope you good kokote ambako umeweza kunitegea jicho lako na unatazama vyedi zaidi. Leo niko na Loveness wa Jua Kali. Ilikuwaje kwamba tumekuona tena umekuwa video vixen, watu wanajiuliza, au kule kwenye Jua Kali kidogo sasa hivi malipo yamekuwa ni machache na ndio maana ameamua kupiga kote kote.
Mbona kuna watu wanafanya movies na bado ni video vixens? Kwamba movies hazilipi au series hazilipi? Hapana. Part of job. Kazi ikitokea unaiweza kufanya, unafanya.
Sasa ni moja ya kazi ambayo imeenda viral sana. Rangi, nyimbo inaitwa Rangi Rangi kama sijakosea. Watu wanajiuliza maswali mengi, ni K-Tuga aliamua kukucheki wewe ama wewe ndio uliamua kumcheki K-Tuga? Bwana yeye, kwa jinsi nilivyoisikia hii ngoma mimi natakiwa nihusike humu ndani.
No, Kituga ndo alinicheki mimi, management yake ndo ilinicheki. Yeah.
Management ya K-Tuga ndio ilikucheki wewe.
Yes.
For the first time kwamba management inakucheki. Love, tunataka wewe uwe video vixen kwenye video yetu. Kitu gani kilijengeka kwenye kichwa chako?
Kwanza nilicheka sana though nilitumiwa ile nyimbo kwanza, nikaisikiliza, and then the moment nimesikia ile nyimbo niliipenda. That's why pia nikakubali.
Okay. Dakika ya pili sekunde ya 26 kwenye ile video unaonekana kwamba K-Tuga alijaribu kukubeba akashindwa, kwambia mgeuka kwanza nibebe kwa mgongoni. Akajaribu tena naye akashindwa. Nataka nifahamu ile moment ilikuwaje, na ile ni moja ya scene ambayo director aliiweka kwenye ile video ama ilitokea tu pale pale location?
Ilitokea tu pale pale automatic. Yes.
Na ilikuwaje baada ya yani yeye mwenyewe yani aliposhindwa kukubeba alikuwa anazungumza kitu gani K-Tuga?
Actually kitu kimoja ambacho kuhusu Kituga kama watu hamkijui, Kituga ni mtu mmoja ambaye anacheka sana. Kwa hiyo mimi tulivyokutana pale ni tulikuwa tunacheka mwanzo mwisho. Mpaka kwa tuambia basi kaeni serious. Maana most of the scenes ambazo mnaziona tulikuwa tunacheka. Yani all the time tulikuwa tunacheka. Kwa hata vile alivyoshindwa kunibeba tukawa tunacheka. Nikamwambia nikuvunje mgongo hapa, unataka Kings waniue. Basi tukawa tunacheka tu.
Yeah.
Yeah.
Kuna watu wanaweza kusema kwamba umekuja kuchukua ugali wao, ma video vixen ambao tumewazoea. Una comment gani juu ya hili?
Hapana, sijakuja kuchukua ugali wao. It's just a job. Imetokea part kwamba wanataka character fulani, watachukua character fulani. Imetokea part wanataka character fulani, watachukua character fulani. So me I believe kwamba kila mtu ana kitu chake anakitafuta kwenye video yake. Kituga alitaka video yake iwe ya kitofauti, that's why akanitafuta mimi. Lakini pia aliweza angetafuta video vixen mwembamba tuliowazoea kuwaona kila siku, mwembamba sijui mrefu nini. Yeah, it's just mtu tu anatafuta kupata kitu uniqueness kila siku.
Sasa turudi kwenye mahusiano yako wewe. Je, moment kama ile ambayo ilitokea katika video ya kubebwa, je, ilishawahi kutokea kwa mtu wako akajaribu ama akatamani kukubeba?
Yeah.
Ilikuwa na aliweza?
Anaweza.
Wewe usituleza love kweli?
Yeah, kweli anaweza.
Na anakubebaga kila siku
Yes. Every day.
mgongoni ama anakubebaje? Mtu weke sawa. Mbona K-Tuga alishindwa?
Yule ni Kituga. Kituga we just want to make something like a comedy. Lakini Kituga pia akiambiwa ni bebe anaweza. Mnamchukuliaje Kituga nyinyi? Ana nguvu.
Watu wakiuangalia mwili wa K-Tuga, wakiangalia na umbile lako, wanaona kabisa ni vitu viwili ambavyo tofauti, yani haviwezekani kwamba K-Tuga ana weight ambayo ya kukunyanyua wewe.
Weight sio hizo kilo. Weight ni nguvu tu mtu ambazo anaweza kuwa nazo kubeba mtu. Mbona kuna mtu anaweza kukuta, let's say wewe hapo sasa hivi ndio kwamba unibebe mimi, unaniweza?
Mie nikubebe wewe?
Ndio wewe. Ndio.
Tatizo hiyo.
Basi. Another question.
Okay, hivi ni siri gani ambayo unaikubali sana katika ile video?
Ya rangi rangi. Sini zote nazikubali lakini ambayo naipenda sana ni ile pale swimming pool.
Kwa nini?
I had fun. Mimi napenda maji. So like I enjoyed a lot.
Okay. Ndio sini ambayo ilikuvutia. Ulivyoambiwa kwamba okay fine, sasa kuna sini ambayo Love utakuwa kwenye swimming pool na wewe unasema kwamba ulikuwa unavipenda sana hivyo vitu. Ilikuwaje hiyo moment yake?
Nilifurahi. Nilienjoy. Yes.
Kwenye video umeona mule kuna unajua ile video mimi ni mtu ambaye naweza nikasema nimeitazama mara nyingi zaidi. Huenda labda kuna kitu ambacho nilikuwa nakitafuta sijafahamu. Lakini nilivyoitazama niliona kuna pozi nyingi sana umeziweka mule ndani, una mapozi fulani hivi umeua, yani naweza tukasema hivyo. Watoto wa mjini wanazungumza hivyo. Ni pozi ambazo director alikuwa na kudirect kwamba Loveness nataka uweke pozi hii, nataka uweke pozi hii, au ni wewe mwenyewe kusema kwamba bana hizi pozi zangu mimi nikienda nazo hizi, video vixen wengine huku lazima waisome namba.
Actually unaambiwa like Mimi sijawahi kushoot music video like ya wanamuziki wa kawaida. So nilipofika pale I had to ask kwamba okay, hapa what am I supposed to do? Like kusema okay, hapa unataka wewe uapie tu like labda unacheza or like just pose and pose. Yeah. So the poses are mine naturally, lakini nikawa nasikiliza nao nini wanataka and I just perform.
Hivi kushuti tamthilia na kushuti video music, wapi kuna shida ya kushoot, wapi kuna tabu sana na kuna changamoto nyingi?
Kila kitu kiko different sababu kwenye series unapewa script, unakariri script, tunajibishana na mtu, lakini kwenye music video hamuongei, so it's all like a montage kwamba you just have to perform in front of the camera bas.
Kuna watu watakuwa na judge sana na watauliza vitu vingi kuhusiana na wewe kuonekana kwenye ile video, watasema kwamba Love kavuta mtonyo kiasi gani hapa, kuna fungu gani alitengewa eh? Na mimi labda nikimuhitaji labda nitenge fungu fulani. Ni kiasi gani cha pesa labda waliweza kukupa Kings Music?
That's confidential between management ya Kings Music na management yangu. Wakinihitaji wampige simu tu manager wangu.
Okay.
Yeah.
Kwa ni siri yako wewe na management.
Yeah, some things are confidential, so za kuzisema kwenye public.
Lakini ni pesa nzuri ambayo imeridhisha.
Yeah, alhamdulillah, mashallah.
Tunaweza kusema kwamba video ya Rangi Rangi inaweza kwenda kubadilisha maisha yako kutokana na pesa ambayo umepatiwa.
Yeah, somehow.
Kivipi?
Any amount unajua unayopewa, mtu anaweza kukupata wewe sasa hivi 10,000 ambayo huna, ila nikikupa sasa hivi lazima kuna kitu utaenda kuifanya na ile 10,000 yangu nilokupa. Kwa hiyo chochote unachopewa hata kama ni 500 kinakubadilishia maisha in some way.
Okay. Kwa hiyo na wewe kile ambacho umekipata kule unasema kwamba kinaweza kuchange life yako kwa namna moja ama nyingine.
Yes.
Okay. Kwa tutarajia hata tukimwona Love sasa hivi anasukuma mpira tusishangae.
Kwani kusukuma mpira ni kitu cha kushangaza?
Unajua gari sio kitu cha mchezo mchezo, mamilioni ya pesa amelala pale.
Mbona kuna watu wana magari na hawajitangazi?
A lot of money lakini ametumia mpaka kuimiliki hiyo gari.
Yeah, but are normal things. Yes.
Kwa tutarajia lolote linaweza likatokea sasa hivi kwenye macho ya wanazengo, kwa sababu wanatamani kujua vingi.
Yeah. More surprises zinakuja.
Hivi mtu wako baada ya kuiona ile video, kitu cha kwanza alikwambia kitu gani? Kwa sababu sio kwa pozi zile za mle ndani, mmeua sana.
Because it was a surprise, hata hakuwa anajua kama nimeenda kufanya ile video. Kwa hiyo alishangaa tu. Yeah.
Hukumwaga
Na sikumwaga.
na haikuleta tafaruku yoyote kwamba why, kwa nini nini,
Hapana.
umempa nini jamaa? Unajua kuna sisi wanaume bwana tuna kasumba moja hivi, yani mtu ukitoka sehemu bila kuaga ama kutotoa taarifa lazima kwamba mtu ashout kuna kitu kinachoendelea. Kwa nini jamaa amekuwa amekubali kiurahisi hivyo?
Mimi najua kwamba mahusiano ni maelewano ya mtu na mtu. So sio kwamba ni kifungo kwamba you have to report everything you do.
Okay.
No.
Kwa jamaa ukimwelezeaga tu yeye anakuaga okay, sawa.
Yeah, he understands kwamba anajua kabisa kwamba mimi sasa hivi kazi yangu ni msanii, so muda wowote, saa yoyote naweza nikapigiwa simu nahitajika mahali fulani, nifanye kitu fulani.
Sawa sawa. Rangi Rangi ndio moja ya video ambayo sasa hivi tumeona imeweza kukutambulisha kwamba Love pia anaweza mambo ya video vixen. Je, tutarajie labda kwa kuendeleza ama kuendelea na hii career ambayo umeingia sasa hivi?
As what I said mwanzo, siku ya kwanza kabisa wakati tuna introduce Jua Kali, mimi ni I'm a character and I'm here to stay. So mimi any work ambayo I can do it and I can perform it, nitafanya.
Ni character gani ambayo unasema kwamba hata nipewe pesa kiasi gani mimi hapana siwezi cheza hiyo character?
Msanii ni mtu ambaye anaelimisha jamii kupitia vitu mbalimbali. Msanii ni mtu ambaye anaweza akawa dokta, akawa polisi, akawa dada poa, akawa mwizi, akawa sijui mama, akawa kichaa. So msanii you just have to accept all. Bado sijaona character.
Bado hakuna character ambayo unasema kwamba hii mimi itanitisha.
Yes, kwanza hapa nilipo natamani nipate kila aina ya character kusudi nijijue how can I perform. Nikipewa character ya uchizi na perform vipi, nikipewa character ya mtu mpole na perform vipi, nikipewa character, yeah,
Ni character gani sasa hivi unatamani na bado hujaitendea haki ama hujapatiwa kuicheza?
character ya mtu mmoja mpole sana.
Hiyo character bado hawajawakupa kabisa.
Yeah, ya mtu kuonewa, yani yule we kila kitu unaonewa, yeah. Yes.
Unatamani sana.
Yes.
Kwa nini?
Basi today I just want to see myself, how will I perform it?
Okay. Turudi kwenye tuzungumze sasa kwenye masuala ya tamthilia. Tumekuona ukibase sana kwenye Jua Kali.
Je, tutarajie baada ya Jua Kali nini kitaendelea kwako, ama utaendelea utabaki kuendelea na Lamata kama alipokutambulisha mwanzo, ama utatafuta watu wengine na kuendeleza career yako?
First of all, let me make this clear. Mimi niko signed under management ya Lamata Village. Kwa hiyo which means kwamba hata mtu akitaka kufanya kazi na mimi, management yangu still itakuwa ni Lamata Village.
Okay. Okay.
Yes.
Sawa sawa. Hivi ikitokea mtu tu akacomment hajapendeza kwenye ile video, unajibu gani la kumpa mtu kama huyo?
Hizo sio shida zangu. Yeah.
Hebu mpatie comment mtu pale.
Hizo sio shida zangu. Tukuone na wewe uvae kama vile.
Wakuone.
Tumuone yeye. Yeah.
Acheze kama wewe.
Of course.
Kuna mwanangu mmoja anasema anaipenda sana ile character ya kwenye swimming pool kwa sababu kuna vivazi fulani hivi ulivivaa.
Yes, unataka kwenda swimming pool na dera? Huh? Utachekesha.
Ni mavazi ambayo ushazoea kuyavaa ama ilitokea tu kwenye ile video na ukasema kwamba okay fine, kwa sababu ni kazi, acha nifanye?
No, mimi naendaga swimming. So of course ukienda swimming unavaa mavazi gani jamani? Dera au jeans? Hapana.
Lazima vitu fulani.
Yeah, comfy clothes.
Siku zinaenda love bwana, watu wanauliza tuone hata pete, kuna tatizo gani?
He, jamani, mimi bado niko vile vile, I'm still children. Nitaolewa lakini sio sasa hivi. He, vipi je Tanzania lakini?
Unatamani kuingia kwenye ndoa ukiwa na umri gani?
Ndoa ni majaliwa. So at any moment ambayo my guy ata propose, I'll just accept it. As long as we're both ready na tuko financial stable, tuko stable, yani unajua relationship ni stability. Sio mtu tu akurupuke huko, "I want to marry you," na wewe unakubali, no. Yes.
Sasa unatamani mtoto?
Kwa sasa hapana.
Kwa nini?
Mi mwenyewe bado mtoto. Mi mwenyewe bado baby. Nyinyi.
Hivi sasa hivi una miaka mingapi wewe?
16.
We love, kweli?
Age is just a number, but I'm above 20. Yeah.
Miaka 20.
Above 20.
Above 20, yani 24 hivi, 25.
Unaweza kukuta hata nina 30.
Ah, mbona kama unatujaza hivi?
You never know. Yes.
Ushatamani ama kufikiria siku moja labda kufanya masuala ya surgery?
Why should I do that? Hapana.
Hautamani?
Yeah.
Haujafikiria? Umelizika jinsi ulivyo?
Mimi nikafanya surgery what for?
Labda kutaka labda kuongeza labda shape, labda kutaka kuweka lips, wengine wanaweka dimples. Siku hizi mna mambo mengi sana wadada siku hizi. Hakuna hata moja inayokuvutia wewe.
None of them, because what I know is I'm beautiful inside and outside.
Vipi usumbufu wa wanaume kwako upo kwa asilimia ngapi na unaiendo vipi hiyo situation?
Wapo lakini mtu kujiheshimu tu, yeah.
Nini ambacho wao unawaambia kwamba la mtu anakufuata love, unajua mimi bwana kwako sijiwezi, nimekufa nimeoza, yani ndio hivyo, yani moyo wangu hauhemi. Nini comment yako, nini jibu lako wao unawaambiaga wanakuwa wanalizika na wanaamua wanasema okay fine basi mimi nikuache tu uendelee na maisha yako?
I'm taking na yule mwanaume wangu atatupiga bastola mimi na yeye.
Jamani hasira sana.
Tutauliwa mimi na wewe unanitongoza. Tufe bure.
We kweli ana mapenzi kiasi.
Yeah.
Sasa kwa nini yani kwa mapenzi jinsi ambayo yanaonyesha kwako, kwa nini amuingii katika ndoa? Nini ambacho unasubiria?
Unajua kuna tofauti kati ya relationship na marriage.
Nini kinakwamisha?
Yeah.
Tupe tofauti sasa hivyo vitu, hem tuchanganue. Kwa mtu kama mimi ukiniambia hivyo nakuwa bado sijakuelewa.
Ndoa ni kitu ambacho cha kudumu. Kama kwa sisi Wakristo, ukiolewa that's it. There's no divorcing au tutaachana. Ni kutengana, lakini hata ukitengana huwezi ukasema kwamba nitaolewa tena, no. Kwa hiyo before hujaingia kwenye commitment ya kukaa na mtu maisha yako yote, kaa na mtu mchunguze. Mbona zamani watu walikuwa wanakaa uchumba miaka 15, miaka 10. Yeah.
Huo sasa hivi tunauita uchumba sugu.
Sasa hizo ni shida zao. Tatizo wa Tanzania tuna ile ideology kwamba just because mtu ana date na mtu wataoana. No. Ndoa ni kitu kingine. Unaweza kukutana na mtu mwezi tu na mkaoana. Kwani Nick Jonas na Priyanka si miezi 3 tu? Justin na Hailey miezi mingapi? Wameoana na bado wako wote mpaka leo.
Kwa hiyo unapomtazama kwamba unahisi kwamba bado afai kuwa naye katika yani katika ndoa, mahusiano ya ndoa.
Anafaa, lakini bado muda wa kuingia katika ndoa sisi bado.
Kwa sababu gani?
Bado haujafika, bado hatujajipanga vizuri. Unajua kwenye kuna vitu vingi sana before hujakurupuka tu kuingia ndoa. Sawa, mtasherekea pale, tutasherekea, tutafanya sherehe kubwa, lakini what comes after that? Yes.
Kwa hiyo hicho ndo kinachosababisha wewe kusema kwamba sasa hivi acha kwanza ni chill, nile bata. Nyie mwenyewe mnasemaga hivyo.
No, sasa hivi natafuta stability ya maisha kwanza.
Okay.
Yes, una make sure kwamba hata nikiamka kesho au chochote kikinitokea kesho, kama nina watoto, najua kwamba watakuwa secured financially, sijui kusoma, kila kitu. Yes.
Katika maisha kila binadamu huwaga ana future zake, ana malengo kwamba mimi natamani siku moja nifike sehemu fulani. Kwako malengo yako yamefikia wapi na amefika kwa asilimia ngapi?
Ukiacha tu kwenye career ya music, I'm still studying and I always tell people kwamba mimi I wanted a PhD and very soon I'll get it.
Tunaendeleza kwanza kitabu.
Yes.
Na una mpango labda wa kusoma mpaka level gani?
I have already said it, PhD.
We, then baada ya kumaliza PhD tunataka tutaendelea na michongo ya kuigiza ama tutaingia ofisini kwenye ofisi za watu na kuanza tena kuajiliwa?
Yes. I'm still doing movies na hata nikiajiriwa I'll still be doing. Mbona kuna watu wanafanya both things. Yes.
Sasa kwa kumalizia, una lipi la kutuambia sisi mashabiki zako tunaokufuatilia kwenye tamthilia pamoja na sasa hivi huku upande mwingine ambao umeingia?
There are more and more and more things coming. Stay tuned kwangu. Asanteni kwa sapoti na mzidi kuiangalia video ya Rangi Rangi. YouTube link iko kwenye bio ya Kituga. Pia muendelee kufuatilia Jua Kali, kuna mambo mengi sana, visa vingi sana. As you know, bado shoga yangu hajapata mwenzi. Kwa hiyo I'm still on a mission ya kukamilisha furaha ya Ana mpaka furahi and vitu vingi kama mnavyojua Madevu naye anavyohangaika, baba anatapatapa yule. Tunataka tujue hatima yake, atamrudia mkewe au ni vipi?
Sawa sawa. Kuna siku bwana nilikuona ulipanda kwenye jukwaa la Miss Tanzania.
Yeah.
Ilikuwaje ile?
Actually it was a surprise. Mimi nilikuwa nimeenda kuangalia Miss. Sasa nimefika pale, there was one of the event organizers akanifuata. So after a few moments tutakuita upande pale juu, and I was like, what? Yeah, tutakuita tu upande pale juu. Nikamwambia okay, kuna kitu chochote ambacho natakiwa kusema? No, just tutakuita tu. Okay, sasa I remember that day nilikuwa nimekaa mimi, Kumbuka, Sophie and Lisa. Aya, wakapita pale Samusa ndo akawa anatangaza, mimi sijui Miss Tanzania yangu amepata. It was a surprise for me and I was like, sijui chochote kama, like, okay, I'm a performer, so I performed it and I rocked the stage out of it.
Nataka nijue pressure yako ilikuwa aje, kwa sababu kulikuwa kuna watu wengi sana mule ndani. Alafu unasema mimi jamani napita pale mbele.
Mimi I can do it sababu I have already overcome hizo fears za kwamba kuna watu. No, I'll just do what makes me happy. Yes.
Tutarajie siku moja labda na wewe ukaingia tena huko kwenye masuala ya Miss Tanzania.
Maybe naweza I can do modeling. You never know. Kuna plus size models.
Yeah.
Yes.
Kwa lolote linawezekana.
Siku mnaweza mkanikuta niko kwenye jukwaa labda nimevalishwa na sijui ya kina Mustafa Sanal, kina Hadija Mwanamboka, kina Mahamus, kina designer kibao wako, kina Martin Kadinda. Yeah.
Na unakubali, unatamani labda kuwa katika masuala ya mitindo, labda kama modeling.
If an opportunity comes, I'll grab and take it.
Kwa hiyo fursa yote inakuja mbele yako uiache, lazima tunaishi nayo.
Yes, tunaishi as long as hiyo fursa it has an impact nzuri kwangu na impact nzuri kwa watu, kwa sababu from the day nilivyopanda pale Miss Tanzania, a lot of people were like, oh, your confidence is over what, sijui nini, me I can do this, sijui nini. I inspire people and that's what I would like to keep on doing, kwamba watu wakiniona mimi waone kwamba mimi mapungufu yako ndiyo opportunity yako. Mungu alichokupa wewe unachokiona kwamba huu ni udhaifu wangu, lakini hichi ni kama ule upekee wangu. Kuna siku nilikuwa nimekaa na Jota akaniambia, je, mimi hivi nilivyo, kuna muda nasemaga Mungu angeniongeza nikawa tena mfupi tena kidogo kusudi nizidi kuperform, yani nizidi kuwa kuentertain, kwa sababu kwamba anakwambia kila kitu ambacho unachokiona kwako ni kibaya, lakini ndio kitu hicho hicho kinaweza kukuingizia kitu.
Sasa mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Sasa ilikuwa na Loveness, kama umemsikia tumepiga naye story sana, na lengo ambalo lilinifanya nimtafute ni kuhusiana na video ambayo amefanya kama video vixen, ambayo ni video ya K-Tuga ambayo inaitwa Rangi Rangi. So kama bado hujaitazama, nenda kaitazame afu kaangalie unyama aliofanya mule ndani Loveness. Je, ameitendea haki video?
Dondosha comment yako kule YouTube, lakini pia usisahau kusubscribe kule YouTube na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. On the MRC ni Tevida Mswahili, lakini nyuma ya kamera amesimama director bora kabisa kutokea katika kizazi cha TikTok, anaitwa Director Alon. Good day.